Tunawakaribisha wapendwa wa Star Extension Media Pro. Hapa tuko mwisho wa concert ya brother wetu SJ Lucas ambaye aliandaa Merciful God launching album yake. Bahati nzuri tunakutana na kaka yetu brother Saido the Worshipper. Brother, kwanza karibu kwenye mic yetu ya Star Extension Media Pro.
Asante sana kwa ukaribisho wenu.
Na tuliona gisi umewaburudisha watu hapa. Vipi kwanza umeona concert imepitaje?
Konsati kwa kweli imepita vizuri sana na tumebarikiwa. Tumebarikiwa sana kwa kuwa palikuwa ile roho ambayo unasikia roho ya furaha, upendo, ile roho ya umoja kati ya waimbaji na watu wamekuja kusapoti. Tumefurahi, konsati imepita vizuri sana.
Okay, ni neno gani unaweza kumwambia brother SJ Lucas kutokana na concert jinsi ilikuwa?
SJ Lucas ni rafiki wangu.
Ndio.
Panapita hata miaka 6 au 7 tuko naye au 8 hivi. Ni rafiki yangu ambayo ameitwa na Mungu kwa hii kazi ya uimbaji. Na kikubwa kinapenda na ninajua ye peke anajua gisi ameitwa na Mungu, kwa kuwa tayari ameona gisi Mungu amemuita na ameona gisi Mungu amemtumia. Neno naweza mwambia kama rafiki yake aendelee, kwa sababu anabariki mioyo mingi sana ya watu, kwa sababu anabariki watu na kupitia nyimbo zake kuna watu ambao wanafunguliwa, kuna watu ambao wanabarikiwa. Aendelee no matter what. Shetani huwa apendi watu kama yeye, kwa kuwa wanaharibu anga zake. Sasa asiache, ashikilie pale pale.
Ashikilie pale pale.
Yeah.
Okay, hivi kwa mtu sasa ambaye amekosa kufika kwa hii concert ya leo, jinsi umeiona imepita, unaweza ukamwambia neno gani?
Kwa kweli amemisi kitu kikubwa sana, kwa kuwa hii kitu kama hiki huwa akirudi mara nyingi katika nchi hizi zetu za Norway. Sasa kama huwa wanaandaa kitu kama hiki, kwa kweli tunawasihi watu njoni kwa wingi, msapoti waimbaji, msapoti kazi ya Bwana, kwa kuwa leo au kuja leo umemisi mambo mengi sana, umemisi kwa kweli.
Umemisi mambo mengi sana. Sawa kaka yetu, juu ya yote. Juu ya yote ni nyimbo ambayo kaka yetu ameirusha hapa, iko hewani tayari. Kaka, vipi upokeleaji, yani jinsi watu wamepokelea nyimbo, tuseme vipi?
Kwanza nyimbo yenyewe ni nyimbo ambayo huwa nimeitoa kwenye albamu yangu ya pili itoka 2016, na nyimbo ambayo inachukua title ya album. Na nyimbo yenyewe huwa watu wengi sana wameipenda. Nimekuwa ninapata ma messages mingi sana, wananiambia lini utatoa clip? Lini utatoa clip? Sasa watu walikuwa washaipenda, watu wengi walikuwa washaijua, watu ambao wananisupport. Na wakati nimeitoa nimeona kuwa kwa kweli watu wameipokea vizuri, na kila siku huwa napata ma messages mengi sana, wanasema tumebarikiwa na hii nyimbo, nyimbo nzuri sana. Yaani upokelezi wa mapokezi ya hii nyimbo ilikuwa mazuri sana sana sana. Kwa kwanza nyimbo yenyewe kwanza ina upako tu. Tuachane kwa na video, nyimbo yenyewe kwenye audio ina upako na kwenye music yote iko na upako.
Nyimbo inaitwa Juu ya Yote, iko kwenye YouTube ya brother wetu Saido the Worshipper. Hivi brother wetu, tupatie programu yako na tunafika mwisho wa short interview yetu.
Programu yangu niko na shoot ma video ambazo zenye niko na audio tayari. Kisha mwaka kesho ndio tutaandaa concert kubwa ya kushinda concert zote ambayo nishaka andaa. Concert kubwa, sijajua ni mwezi gani, lakini itakuwa ni Scandinavia concert. Yaani tutaunganisha nchi 4 za Scandinavia, Sweden, Norway, Denmark, Finland. Tutafanya concert kubwa kweli, na ninawahakikishia ukimisi kwa hiyo siku utaona wewe peke.
Sawa kabisa. Yaani brother wetu, neno ya mwisho kwa mtu mwenye kututazama.
Ya, tunawapenda sana, ninawapenda sana kwa kuwa mnaendelea mnatupenda na nyinyi na mnaendelea kutusapoti. Mzidi kutuombea Mungu, kwa kuwa kazi ambayo tunafanya si kazi rahisi, lakini tukiwa pamoja tutafika mbali, na tuko chini yenu ili mtu support. Asante, Bwana wabariki.
Tunashukuru sana kwa watazamaji wetu, tunashukuru brother Saido the Worshipper, mtafute kwenye YouTube, nyimbo yake ya sasa ni nzuri sana, watu wanabarikiwa nayo sana. Yaani tunafika mwisho wa short interview yetu ya leo. Asante.
Mtangazaji.
Asante sana.
Pambole, pambole, pambole.